Wizara ingependa kutoa tamko kuhusiana na askari wa ulinzi wa SUMA JKT kutuhumiwa kumpiga ndugu wa mgonjwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku ya Ijumaa, majira ya jioni, askari wa Jeshi la Kujenga Taifa, yani SUMA JKT, alionekana akiwa anampiga ndugu wa mgonjwa katika maeneo ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga kinyume na maadili ya taratibu za kazi. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesikitishwa sana na kitendo hiki na tunakilaani kitendo hiki cha mlinzi wa SUMA JKT kupigana na huyo mwananchi. Hatua ambazo tumechukua kama wizara kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga kupitia kwa mkuu wa wilaya, tumeelekeza mlinzi huyo atolewe kwenye kituo hicho cha kazi na kurudishwa makao makuu ya kanda ya jeshi hilo la SUMA JKT kwa ajili ya hatua za kinidhamu kulingana na taratibu za jeshi hilo. Aidha, Katibu Mkuu Wizara ya Afya ameelekeza apate maelezo kutoka kwa uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga ikielezea jinsi ambavyo tukio hili lilitokea, mazingira yake na hatua ambazo zilichukuliwa awali na uongozi wa hospitali hiyo. Pia Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya ameelekeza ufanyike uchunguzi kama kulikuwa na uzembe wa utekelezaji wa mfumo na mwongozo wa utoaji wa huduma kwa wateja, yani customer care, ambayo ilitolewa na wizara kwa vituo vyote nchini hivi vya kutolea huduma, na kuona kama kulikuwa na udhaifu mpaka tukio hilo likashindwa kuzuilika, na baada ya uchunguzi hatua stahiki zitachukuliwa kulingana na atakayobainika. Rai ya wizara, tunaomba wananchi wote wawe na utulivu wakati swala hili linafanyiwa kazi na jamii iendelee kupata huduma katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya nchini bila wasiwasi wowote, kwani serikali imejipanga kuhakikisha swala hili halijirudii katika vituo vyake. Pamoja na hilo, tunaomba wananchi watumie vizuri mifumo ambayo tumeiweka sehemu mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na simu zisizo za kulipia mfano 199 na za viongozi katika kuwasilisha malalamiko yao ili kufikia maamuzi sahihi ya migogoro badala ya mapigano. Vile vile tunawahimiza wananchi kufuata na kuzingatia taratibu zilizowekwa za muda wa kuingia na kutoka kuona wagonjwa katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya hapa nchini. Mwisho, kwa viongozi na watumishi wote, tunaendelea kuwaasa kusimamia vizuri huduma bora kwa wateja, yani customer care, ili kuondoa mitafaruko na migongano inayozuilika kutoka kwa wananchi tunaowahudumia. Waganga wafawidhi wote wa hospitali na zahanati zote nchini wanakumbushwa kusimamia vizuri miongozo ya huduma kwa wateja, yani customer care, ambayo tayari wizara ilishaitolea, na ni vizuri kukaa na mazingira rafiki kati ya walinzi, watumishi, ndugu wa wagonjwa pamoja na wagonjwa wenyewe. Asante sana.